Ya majeshi kutoka katika MONUSCO, lakini pia na majeshi ya Afrika Mashariki na yale ya SADC katika kupambana na M23, limezuka kundi jingine la waasi ambalo wanamgambo hao wenye silaha wamewaua zaidi ya raia 35 na kuwajeruhi wengine kadhaa katika shambulio lililotokea usiku wa Jumatatu katika vijiji baadhi vya jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa kundi la Jaiba katika vijiji vya Djugu, Jean Vianney, amesema wanamgambo wa Codeco walitekeleza shambulio hilo ambalo lilianza majira ya saa 2 usiku wakiwaua wakazi kwa kuwapiga risasi na kuziteketeza nyumba zao kwa moto. Vianney amesema tumewahesabu zaidi ya watu 35 waliokufa majira ya asubuhi ya leo na juhudi za kutafuta wahanga zikiendelea, alisema. Aidha, aliongeza kwamba watu wapo waliojeruhiwa vibaya, wengi wamepoteza maisha kutokana na kuungua kwa moto ndani ya nyumba zao. Ama katika upande mwingine, kiongozi wa asasi za kiraia katika eneo hilo Julius Suba amesema miili 49 imepatikana hadi kufikia asubuhi ya leo Jumanne, katika wakati ambapo bado juhudi za kutafuta waathirika zaidi zikiendelea kuchukuliwa. Codeco ni moja ya makundi mengi ya wanamgambo yanayopigania ardhi na rasilimali mashariki mwa Kongo. Umoja wa Mataifa umewahi kuwashutumu kwa mashambulizi dhidi ya jamii nyingine ikiwemo wafugaji wa Hema. Mashambulizi yanaweza kuhesabiwa kama uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya kibinadamu. Wengi wa waathirika katika mkasa huo, kwa mujibu wa kiongozi wa Jaiba, ni pamoja na watu wa jamii ya Hema, huku akiongeza kwamba mashambulio hayo yamefanyika wakati ambapo wanajeshi wa Kongo pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa wakiwa umbali wa takribani kilomita 3, hivyo hawakupata msaada wa haraka. Jeshi la Kongo pamoja na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani hawakuzungumzia mkasa huo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.